You can read my CV. My CV spoke with for myself.
Gamondi awachambua Simba. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ambaye ni raia wa Argentina ni kama amempotezea kocha wa wapinzani wake wakubwa wa ligi kuu bara Simba Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho kwa kusema hawezi kuwapa presha wachezaji wake kwa ajili ya timu hiyo kwa kuwa sio wapinzani wao pekee katika ligi. Gamondi ametoa kauli hiyo ikiwa ni siku moja tangu shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi kuachia ratiba michezo ya ligi kuu bara msimu huu, ambapo timu hizo zimepangwa kucheza mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu bara Novemba 5 mwaka huu. Akizungumza na Champion, Gamondi amesema kuwa hawezi kuwapa presha wachezaji wake kwa ajili ya kuangalia wapinzani wao hao kwa kuwa wana timu nyingi ambazo wanapaswa kucheza nao katika ligi kuu bara na kuweza kupata matokeo yatakayopelekea wao kuweza kutoa ubingwa, na nukuu maneno yake. Suala la kuangalia hilo ni jambo la kawaida kwa sababu wao ni mmoja kati ya wapinzani wetu ambao lazima tutacheza nao, ila hatupaswi kuwahofia. Kuna timu nyingi ambazo tutacheza nazo. Kwa nini hofu iwe kwa wao pekee? Simba kwetu ni kama wapinzani wengine, tutaenda kucheza nao kutokana na mpango ambao utakuwepo kwa wakati huo, na sio kuhofia. Hatuwezi kujenga timu ya kutaka ushindani na timu moja kwenye ligi. Malengo yetu ni kushindana na kila timu ili kuweza kuchukua ubingwa wa msimu huo, amesema Gamondi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Waarabu wamwekea mtego Mayele. Unaambiwa mjengo wa kuishi aliyokabidhiwa huko nchini Misri na klabu yake ya sasa ya Pyramids, nyota wa zamani wa Yanga Fiston Kalala Mayele ni wa kifahari utasema wa Cristiano Ronaldo. Mayele alijiunga na klabu ya Pyramids Julai 30 mwaka huu akitokea Yanga baada ya kuitumikia kwa zaidi ya misimu miwili kutokea AS Vita Club ya kwao DR Congo. Chanzo cha uhakika kutoka Champion kimesema kuwa katika vitu vinavyomtesa Mayele kwa sasa ni pamoja na mapokezi makubwa aliyoyapata baada ya kuwasili nchini Misri, ambapo alipokelewa kifahari na sasa amekabidhiwa bonge la mjengo kwa ajili ya maisha yake yote akiwa huko. Na nukuu alichokizungumza. Ukipata fursa ya kumsikiliza Mayele juu ya vitu vinavyomuumiza kichwa kwa sasa huko Misri ni pamoja na kuwaza namna gani ataweza kulipa deni la mapokezi makubwa aliyopewa na klabu yake, ila hata heshima na ukubwa anaupata sasa. Mayele amepewa nyumba ya kuishi ya kifahari, utasema ni Ronaldo, lakini pia kipaumbele alichopewa pia ni kikubwa zaidi alivyokuwa Yanga, jambo linalomfanya endelee kuahidi kucheza hadi kufia uwanjani ili aweze kulipa fadhila hizo, kilisema chanzo hicho. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, lakini nikusihi tu kuendelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kisha like, share pamoja na kukomenti.